Ni katika barabara hii kuu ya kutoka Kakamega, shughuli za uchukuzi zilitatizika kwa muda baada ya wakazi na wafanyabiashara waliokuwa na hamaki kuifunga barabara hii kwa kile walidai kufanya maandamano ya amani kutokana na kuuawa kwa kijana mmoja kwa kupigwa risasi na afisa wa polisi.
Oh, askari yaje mama. Wai mama. Wai mama, askari yaje.
Kulingana na wakazi ni kwamba kijana huyo alipigwa risasi kimakosa na afisa huyo wa polisi wakati walikuwa wakimkimbiza mshukiwa wa wizi aliyedaiwa kuwa mwanafunzi wa chuo cha anuwai cha Shamberere.
Akikuja akiniambia mtoto yako wamemshuti na hajakufa. Penye nimefika hapa nimepata mtoto yangu amekufa na sijui amekosa nini. Wananiambia walikuwa wanakimbiza mwizi, yeye kutokezea ndio akamshuti. Sasa sijui yule askari alimshuti kama anajua yeye ni mwizi ama hakukuwa mwizi. Naomba serikali wanisaidie, kwa sababu kijana yangu ndio kijana wa kwanza kwa boma, ndio ananisaidia. Mwana wanje. Mwana wanje. Mwana wanje. Mwana wanje.
Wale raia wanataka kuongea sasa.
Mwana wanje.
Ni huyu mtoto yangu ndio wa kwanza. Tena huyu mtoto mwenyewe anatafuta tu riziki yake hapo. Hata nimeshangaa hii ni maneno. Naomba serikali mnisaidie, kwa sababu anaenda kwa mochari, anaenda saa hii ako kwa serikali. Sasa saa hii mimi sina mbele na nyuma, mnisaidie, naomba serikali, kwa sababu hii maneno ni mbaya.
Wakazi wanasema polisi walifanya hilo wakiwa katika harakati za kumwokoa mshukiwa wizi aliyekuwa amekamatwa na wanafunzi hao.
Mbeleni, kabla hii mambo haijafanyika, kuna vijana wa TTI walikuwa na kijana mmoja ambaye walisemekana ya kwamba ni mwizi mahala hapa. So wakati walipokuja ikawa ya kwamba ni kama wanamwachilia yule jamaa mwenye alikuwa ameiba hiyo gas kule TTI. So watu wakaanza kureact. Katika hiyo reaction ikawa ni kwamba polisi wakaanza kupiga risasi. Hiyo risasi ikaenda ikamguza huyu kijana na ikaguza mwingine. Huyu mwingine sijui amepelekwa wapi, lakini huyu mmoja amekufa, yuko hapa. Kwa hivyo tungependa askari wetu wa hapa au viongozi wetu wa hapa waje tushauriane kuhusu mambo ya wizi na mambo zingine ambazo zinazotendeka hapa, si ati kupiga risasi ovyo ovyo. Maanake hii ni jambo lingine ambalo halijafurahisha sana, na tutapendelea askari wa hapa waanze kutumia mbinu kama hizo zenye wanazozitumia. Viongozi wetu, MCA, wabunge wetu hapa wakuje tushauriane.
Wananchi wakinyoshea kidole cha lawama maafisa wa polisi kwa kufuatua risasi kiholela lililosababisha kifo cha mpendwa wao.
Hapa nikaona watoto wa shule wako na mwenzao ya kwamba amechukua kitu ya mwenzake ameuza. Kwa hivyo baada ya muda mchache nikaona polisi wakaingia na mawe kuanza kurushwa. Cha kushangaza ni kwamba baada ya polisi kwenda tunashuhudia vifo. Sasa katika hiyo hali ya kurusha mawe na mwenye alikuwa na bunduki ni polisi, akarusha kwa raia ambaye alikuwa innocent. Na hata hivyo mimi nauliza, mimi raia mwenye sina chochote na polisi mwenye ako na bunduki, tunakabiliana aje? Mimi vile najua ya kwamba bunduki inalinda usalama wa mwananchi kama ameathirika mahali, si ya kutumia ovyo ovyo. Na mimi nashutumu hiki kitendo kwa sababu mwenye ameaga jamii yake ni haijiwezi. Nimewaona saizi hawajiwezi.
Hata hivyo, wamezitaka familia hizo kupata haki, wakitaka uchunguzi wa haraka kuanzishwa ili kubaini afisa yupi aliyemuua kijana huyo kwa risasi, ili sheria ichukue mkondo wake na familia kupata haki. Ni kisa ambacho kimeshutumiwa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakitaka tume ya IPOA kuchunguza utendakazi wa maafisa wa polisi, kuingilia kati na kuhakikisha kwamba walioathirika wanapata haki.
Tunawasukuma serikali iwajibike kwa kitendo ambacho kimefanyika. Na serikali tunaomba hata mnapopeleka police officers kwa training, waambie maadili ya kufanya kazi wanapoenda mashinani, waambie washirikiane na jamii hata kwa tendo ambalo ni mbaya, lakini kutumia bunduki dhidi ya raia ambao wako na amani, hata kama ni maandamano, kwa sababu maandamano ni baadhi ya haki ya mtu ambaye anajitetea. IPOA, kila mara tumekuwa tukisema IPOA mchunguza hao police officers.
Nyinyi mmelegeza kamba, mmekuwa part of now the system. Kila mara mnasema hamwezi shitaki polisi. Eh? Mnasema sasa hata raia siku ingine ukiona wana resist inamaanisha ya kwamba hata uchunguzi wenu haujawahi saidika ama ulete matunda katika jamii zetu. Sasa kitengo cha IPOA, kama mtafuatilia hili, na sisi wa Human Rights pia sisi tutafuatilia, ni lazima tu, hakuna mtu atatuzuia. Hii kesi lazima itafika kotini, na nyinyi IPOA tunataka tuone ushirika wenu na jamii na walioathirika ni upi.
Mama lenjeleza khunjira nisingu ya mukulu ya. Woi, mama lenjeleza khunjira nisingu.